Mkutano wa nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa wa Mkataba wa Mabadiliko ya Tabianchi COP28 umefanyika mwishoni mwa mwaka jana kuanzia Novemba 30 hadi Disemba 12 huko Dubai, Umoja wa Falme za Kiarabu. Mratibu wa mali ya asili na masuala ya mabadiliko ya tabianchi kutoka Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Hawa Mwechaga, amesema wakati umefika wa kuhakikisha kwamba makundi yote ya kijamii yanashirikishwa katika masuala ya mabadiliko ya tabianchi, wakina mama wakiwa mstari wa mbele na vijana bila kumwacha yeyote.
Halmashauri 184, vijiji 12,319, mitaa zaidi ya 4,000. Unaona jinsi gani huo upana ulivyo. Lakini watu wote hawa ili waishi kwa amani, lazima washiriki katika jitihada za dunia kupunguza uzalishaji wa gesi joto. Lakini serikali haikuacha nyuma swala la jenda, ushiriki wa wanawake, vijana, wazee, watu wenye mahitaji maalum kwenye masuala mazima ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Hivi kweli wale wababu tunawashirikishaga kule kwenye shughuli zetu? Wengi tunawaza vijana na wanawake. Anayevuna mkaa, anayeharibu vyanzo vya maji, unaweza kukuta ni mtu mzima kabisa.
Mwechaga amezungumza wakati akifungua mafunzo yaliyofanyika kwenye shule ya Kifeminia, Uongozi na Mabadiliko ya Tabianchi jijini Dar es Salaam. Mwechaga ameeleza kuwa uwakilishi wa Tanzania katika mkutano huo ulipeleka mkakati wa kitaifa ulioshirikisha wadau mbalimbali kutoka wizara, idara na taasisi za serikali, wadau wa maendeleo, sekta binafsi na asasi za kiraia. Mikakati hiyo imezingatia sera na mipango na mikakati ya programu za kitaifa za Tanzania bara na Zanzibar.
Ili uwe mwanachama kule lazima kuna vitu uwasilishe kama nchi. Nikisema nchi ni pamoja serikali, private sector, ndio maana tulienda kama wadau. Sasa vitu gani ambavyo Tanzania tunavitazama sasa katika haya makubaliano ya kidunia? Tanzania tumepeleka kitu kinaitwa National Determined Contribution. Kwanza tumekwenda kuiangalia swala la kilimo. Tunajua asilimia kubwa ya wananchi wetu wanategemea nini? Kilimo. Lakini tumepata changamoto sasa hivi, wengine hadi wanajiua. Amepanda akitegemea mvua, alikopa ile fedha wanayosema fedha ya moto, au alikopa benki. Baadaye umekuja ukame, kakosa mavuno, amepata msongo wa mawazo, anajiua. Lakini tuna wenzetu wafugaji wanapoteza mifugo mingi sana. Kwa hiyo sio tu swala la mabadiliko ya tabia nchi linamwathiri moja moja. Sasa hivi tuna shida za mvua sana, maji imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo serikali imekubaliana kwamba kwenye mkakati huu tunaenda kuhakikisha tunalinda ile mifumo ya ikolojia kwa kuishirikisha jamii na kuhakikisha jamii hiyo inanufaika na rasilimali zinazowazunguka.
Na kuhusu nishati ya kupikia,
Mimi na wewe mwingine wote tunasema wali wa kwenye kuni ni mtamu na wali wa kwenye mkaa. Lakini tukumbuke baada ya sisi kula wali mtamu, kizazi kinachokuja kitakosa hilo tunachokisemea leo. Kwa hiyo serikali inaandaa mkakati, ipo kwenye hatua mbalimbali. Tuna mkakati wa kuhakikisha nchi yetu tunaenda kutumia nishati iliyo safi, bora na rahisi kupatikana ya kupikia. Sawa? Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu sisi wote mashahidi kule kijijini, ukimwona mbibi anakohoa unasema nini? Mchawi yule. Lakini fikiria muda wote wa maisha yake ametumia kuni ambazo nyingi ni mbichi, muda mwingi, macho yamekuwa mekundu, si ndio? Kifua nacho hakijakaa vizuri. Lakini sasa hivi tunakuta hata watoto wadogo wanaathirika. Mama anapika na katoto kake kachanga. Nenda wewe kakae ambaye huko mjini kakae kwenye ule moshi sasa hivi utajisikiaje? Dakika mbili utaanza kukohoa, si ndio? Sasa tusiwaze sisi, hebu tumwaze yule mama. Kwa hiyo serikali imeanza jitihada, lakini tunashirikiana na wadau. Mkija TAMISEMI huwa tunawaambia sana, kamuokoe mama, mjengee uwezo, mpelekee jiko ambalo atatumia kuni nzuri kwa bei rahisi, lakini ukamnusuru na afya yake. Ukimnusuru mama, umemnusuru kizazi kinacho. Tuna shule nyingi kweli, si ndio? Wadau tuna wajibu kuona hivi hapa nikiwasaidia nikawatengenezea biogas, Si watapika kwa kutumia biogas? Fikiria shule yenye wanafunzi 1000 wanataka kupika kwa kutumia kuni. Msitu kiasi gani umepotea? Kama nchi tunapoteza zaidi ya hekta 460,000, si ndio eh? Na 400 kadhaa, ambao ni sawa na ekari milioni 1 kwa mwaka. Fikiria ekari milioni 1, tumemaliza eneo gani? Kwa hiyo ni jukumu la wadau kuona kwenye swala la nishati, kwenye mashule, kwenye taasisi zetu za afya, huduma za afya, tunasaidia na serikali tuko tayari. Una mradi, una fedha, unataka kusapoti, tunakuja tunakaa. Kikubwa tunasema msaada wako uendane na maadili ya nchi yetu na miongozo ya kitaifa ambayo nchi yetu imeweka.
Mratibu wa mabadiliko ya Tabianchi na jinsia Tanzania WATED Mary Matui ameeleza kuwa shule ya Kifeminia, Uongozi na Mabadiliko ya Tabianchi inawakumbusha wadau wa mazingira umuhimu wa kushirikisha jamii kwenye ngazi zote kuhusu utunzaji wa mazingira ili kuepuka madhara yaletwayo na mabadiliko ya Tabianchi.
Kwamba yale tunayoyafanya kama maeneo ya msingi kwenye mashirika yetu, lakini maeneo ambayo pia nchi yameweka kipaumbele, jinsi gani pia tunayafahamu na tunaweza aidha kuyajazilizia au kuendelea kujifunza na kuona ni wapi tunaweza tukachangia huo msukumo unaoendelea. Wenzetu ambao walianza muda mrefu mashirika, makampuni ya binafsi na vijiji ambavyo wameweza kuvifikia na michango ambayo imeweza kuonekana imepatikana katika zile halmashauri husika na vijiji husika. Kwa sisi kama wadau ambao tunachangia maendeleo katika nchi yetu kwa kucomplement kile ambacho serikali inafanya, tuweze pia kuweza kuangalia ni sehemu gani tunaweza kujiunga. Na hiyo ni sehemu kati ya maeneo ambayo sisi kama shule ya Kifeminia na jinsia tunataka kuyaangazia. Kwa sio kila siku tutakuwa tunakutana hapa. Kuna siku tutaomba dada hawa, tunaomba ongee na sisi kwa nusu saa online.
Mwezeshaji wa mafunzo hayo alikuwa Dr. Lazaro Mgumi, mtafiti wa mazingira kutoka Chuo Kikuu Ardhi.
Tumekuwepo hapa kwa siku mbili na tumekuwa na washiriki ambao wamekuwa wakijihusisha katika platform mbalimbali za kijinsia lakini na mabadiliko ya hali ya hewa katika nchi nzima, wakitoka katika asasi mbalimbali za kiraia. Kwa ufupi, mafunzo haya yamekuwa ni ya ufanisi mkubwa. Washiriki ulikuwa mkubwa wakitoa michango mbalimbali kupitia kutokana na uzoefu ambao wamekuwa nao katika maeneo walionayo, na kwa sababu ni wadau waliotoka katika maeneo mbalimbali ya nchi, kila mmoja alikuwa akitoa uzoefu kulingana na mazingira yao na changamoto za kimazingira ambazo walikuwa wakikabiliana nazo. Kwa hiyo kwa ujumla imekuwa ni warsha au ni shule ambayo imekuwa na mafanikio makubwa sana.
Baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo walikuwa na haya ya kusema.
Tuko katika mkoa wa Mwanza na tunafanya shughuli zetu na miradi yetu katika mkoa wa Mwanza na mikoa jirani ikiwemo mkoa wa Geita. Na sekta hii hasa wachimbaji wadogo imeajiri kwa kiwango kikubwa wanawake na vijana ambao wanachukuliwa kama ni nguvu kazi yenye bei rahisi au yenye kuhitaji kipato rahisi. Kwa shule hii ambayo tumepata leo, shule hii ya Ufeminia, Uongozi na Mabadiliko ya Tabianchi, kwetu sisi au imekuwa ni chachu kubwa sana. Tumeweza kuangalia kwa upana mkubwa masuala ya mabadiliko ya Tabianchi na jinsia kwa upana wake, tukiangalia zile sababu kuu ambazo zinapelekea kutokuwepo na usawa kwa makundi haya yote mawili kunufaika na rasilimali za taifa. Lakini pia tumeweza kuangalia ni kwa namna gani tunaweza sasa kuzishughulikia na kuleta usawa.
Kuna swala zima la uwezeshwaji katika swala la mabadiliko ya tabia nchi. Tumeona kwamba tumekuwa tuna vilio vingi sana. Tumekuwepo COP huko 28, vilio vingi kwamba hatujaweza kupata hizo funds kwa ajili ya kutekeleza miradi. Kwa hiyo nimetoa hiyo rai kwa sababu tunatekeleza kama asasi za kiraia, tuna miradi mingine ambayo tunaitekeleza na tunaona kwamba namna gani tutumie miradi hii tulionayo ili kuweza kuchomeka ajenda ya mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu ni rahisi kama ninazungumzia masuala ya uwezeshaji wanawake kiuchumi. Masuala ya wanawake kiuchumi yanaendana moja kwa moja na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tukiweza kuchomekea, yani kubebesha, kama mimi na ajenda nikienda kwenye masuala ya Uwezeshaji wa wanawake kiuchumi. Nikifika pale ninatafuta angalau labda lisali moja au masaa mawili, nazungumzia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, kuweza kuona changamoto gani ambazo ziko katika eneo husika na namna gani tunaweza tukatumia rasilimali tulizonazo kwa wakati huo kutatua changamoto hizo, lakini pia kuwezesha jamii ziweze kuchukua hatua, kwa sababu yale mabadiliko ya tabia nchi yakiathiri, yanaathiri kijiji, yataathiri kitongoji, yataathiri kata, lakini yataathiri halmashauri na mkoa husika.
Mafunzo hayo yamefanyika siku chache baada ya kumalizika kwa mkutano wa COP28 uliobeba kauli mbiu ya kimataifa ya Unite, Act, Deliver, huku kauli mbiu ya kitaifa ikiwa ni kuimarisha kilimo himilivu na uchumi wa bluu katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa niaba ya WATED, usikose sehemu ya pili ya makala haya yanayohusu shule ya Ufeminia, uongozi na mabadiliko ya tabia nchi. Hii ni Sauti ya Mazingira.